Yatawale maisha yako. Manake unataka Mungu ndio adirect maisha yako, akupeleke na kukuongoza pa kwenda. Daudi anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Kwa maana nyingine anasema kwamba wewe ndio unayeongoza maisha yangu. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu usiku wa leo, hebu umaanishe kwamba Bwana, ninataka kweli wewe uongezeke, dhambi zangu zipungue, madhaifu yangu yapungue, hofu yangu ipungue, unyonge wangu upungue, ili wewe uzidi kuongezeka. Wewe uongezeke. Uongezeke. Uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa ajili ya usiku wa leo. Asante kwa ajili ya nguvu zako katikati yetu. Asante kwa ajili ya uwepo wako ndani ya mioyo yetu. Baba, tumekuja hapa kukusanyika pamoja kwa nia moja, kukuabudu wewe katika roho na kweli, kukushuhudia wewe ukuu wako, nguvu zako katika maisha yetu. Baba, tunasema asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen. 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 Hebu tupigie Bwana makofi usiku wa leo. Wapigie makofi tena praise and worship tafadhali. Thank you so much. Thank you so much. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kuna jamaa mmoja hapa hapa ndani. Nimesema Bwana Yesu asifiwe, ameniangalia yani kama sijui nimemtaja nani. Yaani amekunja mkono ananiangalia kama. Tunamsifu Yesu Kristo ambaye ni neno. Yohana 1 anatuambia alikuwepo kabla ya misingi ya dunia. Hebu msifu Bwana Yesu Kristo mara moja tena. Ulisaja, naomba niongezee mic tafadhali. Michael, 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 usiondoke hapo tafadhali. Naomba usiondoke hapo uliko Michael. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Pastor Morris Swai. Ninamshukuru Bwana kwamba amenipa neema ya kuwa mchungaji wa kanisa hili la Hope City. Mimi ni mme wa mke. Sema mke. Kwa sababu siku hizi watu wanaoa vitu vya ajabu. Ni mume wa mke mmoja. Yaani lazima kwanza niseme ni mume wa mke kwa sababu siku hizi kuna wake wanawake na kuna waume wana Hivi nyewe wote mna vitochi humu ndani eh? Hamna mabando, hamwangalii habari. Hivi ngoja niulize swali. Kwa nini Wakristo wakisikia ukweli hawataki kukubali kwamba ni ukweli? Yaani kama naniangalia kama naongea mambo fulani ya ajabu, yaani kama naimba taarabu hivi. Ngoja niseme tu ukweli. Yaani tukisema kweli ni kama mnanuna. Yaani nitaka hapa nikuchemshe uruke, sema baba, sema tupone. Lakini tukikwambia ukweli, mchungaji hapo unaenda wapi? Vitu hivi kama tuvielewi hivi. Wangapi wameoa hapa ndani? Umeoa? Wewe umeoa? We. Umeoa kabisa? Ndotoni au kweli? Kabisa kabisa.
I say Mungu akubariki sana. Wewe nakuelewa sana. Unaona amecheka huyu jamaa. Kwa nini nasema hivi? Mtakuwa na watoto na mtakuja kuelewa ninachokisema. Utaomba maombi ya kung'oa milima ili mtoto wako asije kusema mimi, mtoto wako mwanaume asije kusema mchumbangu mwanaume huyu hapa. Oho, Jesus is Lord and Savior. Hivi sisi tuko duniani au tuko mbinguni? Mama yangu. Okay, I understand what I'm doing. Mke wangu ameniambia, mume wangu, be careful. You are preaching something dangerous tonight. Na leo tunadili na mtu anaitwa mwizi. Sema mwizi. Yohana 10:10 anasema hivi, mwizi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Mimi nimekuja ili wapate uzima kisha wawe nao tele. Tunazungumzia maombi yenye shabaha. Mwambie jirani yako maombi yenye shabaha. Kwa sababu unaweza ukaamka asubuhi ukaomba vitu kama 50 hivi ambavyo ukiulizwa jioni uliombea nini hukumbuki. Uliombea mme, uliombea iPhone 13, uliombea scholarship, uliombea safari, yani vitu vingi tu. Ukiulizwa jioni ulikuwa unaombea nini? Mpendwa, nimeomba sana leo hiyo. Yani nimeomba, mbingu zimeshuka. Ulikuwa unaombea nini? Nimeomba. Nini? Maombi yenye shabaha. Mwizi huja, mwizi ana target. Sijui mko tayari, mnanielewa usiku wa leo. Huyu mwizi tayari yeye ana shabaha. Na Yesu mwenyewe anatuambia mwizi anakuja kufanya vitu hivi vitatu. Mwizi anakuja kuiba, mwizi anakuja kuua, mwizi anakuja kuangamiza au kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nimekuja ili wapate uzima kisha wawe nao. Haleluya, kisha wawe nao. Mnanitia moyo usiku wa leo. Tunaongelea maombi yenye shabaha. Na leo Mungu tu ameniongoza kusema vitu vichache, nikaona kila mtu amenyamaza. Na hili ndio tatizo la kanisa la leo. Tunaishi kana kwamba tuko salama sana. Nimepanda basi, nimekuja hapa, hakuna kilichotokea, nimeshuka, nimeelekezwa, nimeingia getini, mambo safi. No problem. Mpaka mtu anapokuudhi ndio unasema siku yangu leo haikuwa nzuri. Kwa hiyo unafikiri wiki yako yote ilikuwa salama. Ngoja nikwambie kwa nini wiki yako haikuwa salama. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwenye Waefeso 6 mlango 6 mstari wa 10 mpaka 13 inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba mweze kuzipinga hila za Ibilisi. Kwa maana kushindana kwetu, kama una Biblia yako highlight mistari miwili na huu wa tatu. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 anasema, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu, mara ya pili hiyo, ili muweze kushinda siku ya uovu itakapokuja. Siku ya uovu itakafanyeje? Nanyi mkisha kufanya yote simameni. Ameanza kusema hatimaye mzidi kuwa hodari, au hatimaye mzidi kuwa na nguvu katika Bwana. Nimeanza kukwambia mwizi huja ili auwe, aibe na kuangamiza. Lakini Yesu amekuja kuleta uzima, si ndio? Kisha uzima tuwe nao tele. Katika Yohana 10:10 hakuna Mkristo ametajwa pale. Ametajwa Yesu kwa sababu Yesu ndo anaweza kumshinda shetani. Hujatajwa Mkristo, hajatajwa askofu, hajatajwa nabii. Ametajwa shetani na ametajwa okay. Ametajwa shetani na ametajwa, maana yake anayeweza kumzuia muharibifu ni nani? Come on somebody. Tunakwenda kwenye Waefeso, Mtume Paulo anasema struggle zetu zote, matatizo yetu yote, shida zetu zote tunazozipitia hazitoki hapa tunapoziona. Mtume Paulo anasema vitu vyote unavyovipitia katika maisha yako vinatengenezwa mahali fulani. Yaani wakati wewe sasa yule mtu anakuudhi, wakati bosi wako anakunyanyasa, wakati shuleni mwalimu anakuwekea mitihani isiyoeleweka, wakati biashara yako inakwenda kombo, vile vitu havikufanywa na mwanadamu. Vile vitu vilitengenezwa sehemu inayoitwa, tumesoma wapi?
Katika mamlaka za giza. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu. Hapa ndiko kwenye tatizo, kwa sababu mara nyingi sana tunataka kuyakabili matatizo yetu na nguvu zetu. Hakuna Mkristo aliye na nguvu kuliko shetani peke yake bila kumtegemea Yesu. Narudia tena, kama haumtegemei Mungu hauna nguvu kuliko shetani. Ndio maana nimeanza na Yohana 10:10, kwa sababu amesema mwizi huja kuiba, alafu amesema Yesu anakuja kuleta uzima tele. Sasa Mtume Paulo anatupa angalizo. Anasema ili tuweze kukabiliana na siku ya uovu. Ametuahidia siku ya uovu. Yesu wakati anaondoka aliwaambia wanafunzi wake kwamba duniani humu mtakuwa na dhiki. Okay. Duniani humu mtakuwa na dhiki kubwa, lakini jipeni moyo, mimi, yani Yesu, ameushinda ulimwengu. Si shida yetu wa Kristo, tunapenda sana zile ahadi za Mungu ambazo ni nzuri. Huu ni mwaka ambao utapata mme, sema I receive, I receive. Huu ni mwaka ambao utakwenda Marekani, sema I receive, I receive. Huu ni mwaka ambao utakuwa na nywele ndefu, sema I receive, I receive. Tunapenda sana kusema I receive. Unakuta unasema I receive ukiwa na miaka 20, umefika miaka 50, I receive. Huko vile vile I receive. Hakuna badiliko lolote maishani mwako. Ndio. I receive inabadilisha nini? Haibadilishi chochote. Paulo anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu, kwa maana vita vyetu si dhidi ya wanadamu. Anasema vaeni silaha zote za Mungu. Come on somebody. Kama leo hii mimi hapa binafsi nikiambiwa Morris Swai una license ya kubeba silaha yoyote ya kijeshi duniani. Una license hiyo Morris. Tunakupa serikali ya Jamhuri ya Muungano license wewe ya kubeba silaha yoyote kokote unakoenda. Ndugu yangu, nitatembea kibabe sana hapa mjini. Nitatembea saa 1 usiku, nitatembea saa 5 usiku, nitatembea saa 6 usiku, nitatembea kokote na katika neighborhood yoyote, kwa sababu ninajua hakuna mtu mwenye silaha kama yangu. Okay. Kuna sehemu mmeshawahi kuona rais anashindwa kwenda wa nchi yoyote? Rais atakwenda sehemu yoyote wakati wowote anavyotaka yeye, kwa sababu akienda yeye kuna watu wanaitwa walinzi. Nimeshatoa mfano hapa siku moja nikiwa chuo kinaitwa Missouri State University. Ndio mara ya kwanza kabisa napata kumuona rais wa Marekani. Wakati huo rais alikuwa George Bush. Nafika asubuhi, njia zile ambazo zinakwenda kwenye madarasa zote zimefungwa. Nikaambiwa rais anakuja. Zimefungwa njia nyingi ndugu yangu, ilibidi tutembee kama hapa almost mpaka Palm Village kwa sababu vyuo vya wenzetu ni vikubwa. Yaani walikuwa wameshatengeneza njia ahead ya yeye kuja. Yeye hakuhusika kupiga simu yoyote, yeye hakuhusika kuendesha gari lolote. Yaani yeye ameshuka kwenye ndege anakwenda kwenye chuo kuhutubia. Basi. Lakini kwa sababu ni rais na anabeba mamlaka ya nchi, jeshi tayari lilikuwa limeshamtangulia. Na siku ile pale kwenye Kadamnasi ilikuwa karibu watu 2000 hivi. Wakatuambia hapa kwenye Kadamnasi kuna watu karibu 700 ambao ni walinzi wamevaa kiraia. Yaani kama hapa mlipokaa hivi. Dadangu huyu hapa mlinzi ameniangalia kikakamavu sana. Huyo. Unaitwa nani dadangu? Nora, Nora amekaa kiulinzi fulani kama CIA fulani hivi. Kwa hiyo unakuta humu ndani wamepachikwa makachero. Wewe ukinyanyuka ukijifanya ufanye hivi, yaani mkono wako hata hapa hutafika. Wanakupoteza upesi sana. Sasa anaposema vaeni silaha za Mungu, nimesoma Isaya 59. Katika Agano la Kale aliyekuwa anavaa silaha alikuwa ni Mungu. Narudia tena. Agano la Kale aliyekuwa anavaa silaha ni Mungu. Ukisoma Isaya 59 anasema hivi, alivaa haki kama dirii kifuani mwake na chepeo ya wokovu kichwani mwake, alivaa mavazi ya kisasi naye akajifunga wivu kama joho. Manake Mungu ametupa silaha zote za rohoni ambazo tunahitaji kupambana na muovu. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza Mlango wa 30 mstari wa 3 mpaka wa 8, kuna kisa kimoja tunakifahamu cha Mfalme Daudi. Wakati huu Daudi alikuwa amekimbia kidogo mbali na mapenzi ya Mungu. Alimwogopa Sauli, Sauli anataka kumuua, akakimbia nchi ya Wafilisti. Wafilisti wakaja kugundua huyu ndo alimuua Goliati, wakamfukuza. Wamemfukuza, akaenda sehemu inaitwa Siklag. Akawa amekaa na wale wanajeshi wake. Wakiwa wametoka, kuna wakati wakavamiwa. Ukisoma mstari wa kwanza, jamii yao yote ikachukuliwa, wake zao, watoto wao, wanyama wao wakachukuliwa. Unaanzia mstari wa 3 inasema hivi: basi Daudi na watu wake walipoufikia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao, wanaume kwa wanawake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakapaza sauti zao na kulia hadi walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mke wa Nabali wa Karmeli. Mstari wa 6 unasema, naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana hao watu wote waliosononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Mwisho wa mstari wa 6 ni sehemu maarufu sana, inasema lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Mpaka hapa Daudi hajawahi kushindwa vita hata moja. Mpaka hapa Daudi katika vita zote alizopigana hajawahi kumuuliza Mungu, je, niende nikavamie maadui zangu? This is the first time tunamwona Daudi anauliza, je, Mungu, niende nikavamie hawa wavamizi? Mstari wa 8, Mungu anamwambia wafuatie, hakika utawapata na utafanikiwa kuwaokoa. Utasema mchungaji, hii inahusiana nini na vita ya roho? Mstari wa samani, haya mambo ya teknolojia hayo. Mstari wa 8, usome mstari wa 8. Daudi akamwomba Mwenyezi Mungu shauri, je, genge hili nilifuate? Na je, nitalikamata? Naye Daudi akafadhaika sana. Sehemu mwisho nasema, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Siri ndogo Daudi alifahamu kwamba siwezi mimi peke yangu nikakabiliana na adui yangu. Nimeanza mwanzo kukwambia kwamba mwizi haji ili aibe, auwe na aharibu. Shida ni kwamba sisi kama Wakristo tunajiweka kama watu ambao tuna uwezo wa kulipa kisasi kwa adui zetu. Tuna uwezo wa kulipa pale adui anapotuibia. Tuna uwezo wa kushinda pale panapokuwa na maonevu. Tuna uwezo wa kusolve our own issues. Na mara nyingine sio kwamba tunafanya hivyo kwa sababu tunaweza, tunafanya hivyo kwa sababu hatujui tunapambana na nguvu za giza. Katika vitu vyote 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 vyote, hata vile ambavyo unaviona ni vidogo sana. Vidogo sana. Kwa mfano, kama mtu amekusema, mara nyingi tunafanya nini? Mara nyingi tunafanya nini? Mtu akikusema unataka kuprove kwamba alichokisema si sawa. Kwa hiyo na wewe sasa unataka uanze kujitetea kwa watu wote ambao walisikia habari yako mbaya. Ni kitu kidogo sana nimekisema, lakini pia hiyo ni kazi na pando la adui. Yaani kila kitu ambacho kinatokea katika maisha yako ni pambano la kiroho. Hope City tunahubiri injili mara nyingi ambayo haipendwi. Na tumezoea hata ukija Jumapili hapa, hata akija mhubiri gani, washirika wa kawaida wananyamaza kwa sababu wameshazoea injili ambayo haipendwi. Yaani kila pambano la maisha yako, mimi nimeoa mke wangu miaka 16 sasa hivi.
Sasa hivi tunajifunza kujua kwamba hata zile reaction zinapotokea, shetani huwa anafanya kitu cha ajabu sana. Mke wangu anaweza kauliza swali au mimi naweza nikauliza swali, lakini hulisikii kama swali, unasikia kama uchokozi. Mume wangu, naomba ufunge mlango. Ah, umeniambia umeniambiaje? Umeniambia nifi? Umeniambia? Asi nimekwambia tu ufunge mlango. Tayari shetani ameshakuchefua na kukutafsiria kwamba huyu amekwambia hajakuheshimu. Au mke wangu nani pale mboga imeungua. Kwa hiyo unasema sijui kupika, si ndio? Unachokisema ni kwamba sijui kupika, si ndio? Kila kitu ambacho unakipitia au una struggle nacho ni kazi ya shetani. Na shetani kazi yake ni rahisi sana anapokuconvince kwamba haexist. Na ndio maana mwanzoni nilivyoongea kila mtu alinyamaza. Oh, mke na mke maana yake ni nini? Amefanikiwa kukwambia kwamba haexist. Hayupo. Shetani ni michoro tu ya kwenye magazeti. Hivi tunavyovisikia sijui ulimwengu wa roho sijui ni hivyo vitu vya nani bwana. Akifanikiwa adui yako kukwambia hayupo, manake una mtu wa kupigana naye? Hauna. Kwa hiyo wewe unachopigana nacho sasa ni kitu ambacho unakiona. Na ndio maana Wakristo wengi wanashindwa vita kwa sababu wanapigana na wanavyoviona, si ulimwengu wa roho ambako ndio mapigano yote yanatengenezwa. Unaweza ukampigia Bwana makofi. Ukitaka ushinde maisha ya kiroho, ndugu yangu huyo ameoa, anaweza kanielewa zaidi. Eden na mke wake pale wamekaa miaka ya kutosha kidogo. Ndugu zangu, habari ngumu ni kwamba cha kwanza kupata mwenzi ni kitu kigumu sana. Jamaa anaitikia huyo hapo. Wewe unafikiri utaweka picha nzuri Instagram afu atakupenda? Weka tu hizo picha. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Weka tu hizo picha kama unafikiri ndo atakupenda hivyo. Weka, weka. Dada mmoja amenuna, ameniangalia hapa, amenuna kweli kweli. Yaani sijui ameweka picha sasa hivi. Hataki hata kuniangalia usoni, na mimi sitaki hata kumwangalia. Samahani dadangu, kama uliweka hiyo picha nisamehe. Sio kitu kirahisi sana. Na kama ukitaka kujua ukweli, kaa na watu waliooa na kuolewa. Usinisikilize mimi. Kaa na watu tofauti tofauti. Uwaobserve, usiwaulize chochote. Usiwaulize, yani wewe kaa nao tu, nenda kwao kunywa chai, ondoka. Tafuta marafiki wako 6, 7 waliooa na kuolewa. Utakuja kuniambia mchungaji niombee. Hii si kazi rahisi. Si kazi rahisi. We unawezaje kuishi na mke au mme? Mi mke wangu malezi yetu ni tofauti. Ngoja nianzie hapo. Mke wangu baba yake ni Mwangaza, mama yake ni Mnyakyusa. Mke wangu alizaliwa Morogoro, akasoma Morogoro kidogo, baadaye akaenda Ugaibuni, ndo maisha yake yote akaishi huko. Mimi hapa babangu Mchaga, mamangu Mchaga. Nimezaliwa Arusha, nikahamia Dar es Salaam. Mimi nimesoma St. Kayumba maisha yangu yote. Sijui mnanielewa hapo. Kinondoni, Msufini, nimecheza mchangani, Chandimu, kila kitu. Mpira nilikuwa nacheza mimi, mpira wa makaratasi. Yaani tumekuja katika dunia mbili tofauti. Alafu eti uniambie kwamba eti kwa sababu tu alicheka Instagram akapata likes 500, basi eti you look so cute. Si ndio tunavyodanganyana? Si ndio? You look so cute. Meenda pale mmekunywa chai, alafu siku hizi restaurant nyingi ziko Masaki. Meenda pale mmenunua juisi yenu shilingi 15,000 na shilingi 15,000. Masaa mawili mmekunywa juisi, mmemaliza, mmepiga picha, mmeondoka. Mnajua, wanajua. Yeah. All right, all right, all right, all right. Okay, you can clap your hands. Yeah. Najua naonaga kule wanakaa masaa mawili juisi za 30,000. Alafu mnapiga picha unasema oh my God, you look so cute. Alafu engo mnazozijua Masaki kupiga picha nzuri kweli yani. Kama mko Tanzania vile. Na mkisifiwa ndo kabisa unajua huyu ndo mwenza wangu huyu. Unaona watu wanavyotupenda. Watu wanatupenda yani wewe twende tena basi. Sasa mkiingia ndani ndo mnakuja kutufuata. Yaani mchungaji amebadilika kweli huyu dada. Simuelewi.
Huyu kaka hajabadilika, ni kwamba hukuchukua muda kwenda katika falme. Come on somebody. Yaani kuna vitu lazima uvibomoe kule kabla havijaja hapa. Kwa sababu kila unachokiona kimepikwa juu, kimeshuka chini. Sasa unataka mme au mke ambaye kule juu hukubomoa chochote, unakuja ndani, muingie ndani ndio muanze kufunga. Na mshafunga pingu za maisha. Subutu, wewe ulisikia wapi hayo mambo? Eti sasa hivi hujaomba, hujafunga nguvu za giza, sasa hivi mmebebana hao, mmeokoka. Nielewe vizuri sana. Mmeokoka kabisa, hamna chochote kibaya mlichokifanya. Lakini hakuna maombi yoyote uliyofanya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Hujaenda kwa Mungu ukasema, Mungu, kama huyu mtu ana maagano na mapepo ninayavunja katika jina la Yesu. Hujafanya hicho. Alafu unakuja kuingia ndani ndio unakuja kwa mchungaji. Mchungaji simuelewi, amekaa kipepo. Ndio amekaa kipepo, hukuomba. Hivi mnafikiri ni utani? Ndugu, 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 ndugu. Shetani, Biblia anasema hapa, msiache kujua hila. Hila Kiebrania, Kigiriki ni methodai. Ulagai, uongo, deceptive. Wanasema maana yake hiyo ni kama shetani amejificha akitaka kukuinda. Yaani ni mfano kama simba anavyojificha kwenye majani ya Serengeti, haonekani akitaka kumwinda mnyama. That's what Paul says. Usifikiri shetani anakuangalia na furahi sana uje kuona kuolewa muwe na watoto ambao watakuwa wameokoka. Subutu. Hata siku moja shetani hafurahii kizazi cha mtu aliyeokoka. Hafurahii. Ndio maana mimi I'm very passionate about spiritual warfare. Na shetani amewaambia kwamba it doesn't exist, na nyinyi mmekubali hakipo. Vita vya kiroho havi exist. Alafu utakuta watu wengine wanajifanya wana akili sana. Wana akili mno siku hizi watu. Mchungaji, mimi mambo nimeshajifunza, nimejifunza, nimeangalia kuna jamaa na siri za nani. Nimeona sana hizi siri za ndoa. Hivyo usiniambie, hivyo nimeshajifunza. Mke wangu uongo? Nimeziona, niambie hiki lakini hiki usiniambie. Mimi unajua wanasemaje? Mtu akishaniambia hivyo, wewe una akili. Wewe una akili sana. Najua atarudi kwa sababu moja. Ukimuuliza Aiden, ukimuuliza ndugu yangu hapa atakwambia. Hakuna mtu anayemweza mwanadamu kasoro Mungu. Hakuna mtu anayemweza mwanadamu kasoro. Kama unafikiri utatoboa katika relationship bila maombi, kama unafikiri utatoboa katika kumpendeza Mungu bila maombi, ndugu yangu unajidanganya. Shetani anajificha na akijiandaa kukushambulia. Hebu nisome andiko moja. Sasa mchungaji unaongea sana wewe. Unaongea vitu vingi sana. Petro wa kwanza mlango wa mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Mungu anamwambia shetani nini alipokuwa anaenda kumfuata Ayubu? Anamwambia shetani, vipi unaenda wapi? Mungu, mimi nazunguka zunguka hapa, kuna jamaa nimemuona yule pale Ayubu. Namuona kama sio hivi. Mungu anafanya conversation na Ayubu. Kaangalia Ayubu mlango wa kwanza. Unaelekea wapi? Mungu, mimi namtaka Ayubu yule pale. Namuona anajifanya ameokoka sana Ayubu. Lakini mimi Ayubu yule nikimpatia yule asimami. Mungu akamwambia okay, nenda, lakini usiguse maisha yake. Wewe unafikiri mangapi Mungu anaongea na Ayubu na shetani kuhusu maisha yako? Unaitwa nani ndugu yangu? Samuel. Unafikiri shetani aongee na Mungu akamwambia Mungu, mimi namtaka Samueli yule pale. Samueli anajifanya ameokoka sana kwenye fellowship. Mungu anamwambia okay, nenda usiguse maisha yake. Au nenda usiguse ufahamu wake. Sasa kama uombi, wewe unafikiri utasimama kama Ayubu? Hivi mjue kwamba kitu kimoja, akili zako zinaweza zikajenga madaraja. Akili yako inaweza kajenga mji mmoja mzuri sana. Akili yako inaweza kagundua dawa labda ya kansa, lakini akili yako haiwezi kumshinda shetani. Unaweza ukavumbua vitu vingi. Unaweza ukabuni ukaitwa Tanzania One ukawa na akili sana, lakini when it comes kwenye spiritual warfare unaweza kabisa usiweze kushinda. Yesu anatuambia Mathayo 6:13, na usitutie majaribuni, hii ni sala Baba yetu uliye mbinguni, bali Utuokoe na yule mwovu. Anasema this is how we should pray. Huyu ni Yesu. Na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule. Utaniambia mchungaji, silaha ipi ni ya muhimu? Anasema mstari wa 12, mstari wa 13, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkisha kufanya yote simameni imara. Kama unaandika, pointi ya kwanza ni tunapigana dhidi ya nguvu za uovu katika ulimwengu wa roho. Tunapigana dhidi ya nguvu za uovu katika ulimwengu wa roho. Pointi ya pili nimesisitiza sana, nasema kwamba watu sio shida yetu kuu, au watu sio chimbuko la matatizo yetu. Mtego ambao tunaupata mara nyingi ni shetani kuhamisha malengo ya maombi yetu yaende sehemu ambayo haitakiwi. Ndio maana nimesema maombi yenye shabaha. Daudi anajitia nguvu katika Bwana. Kitu cha kwanza kabisa anachokifanya, kwa sababu Daudi anajua sina msaada mwingine wowote. Daudi anajua kabisa sina sehemu ya kukimbilia. Jambo la kwanza, Daudi yeye anajua mimi ndio nimesababisha hawa watu watekwe. Hawa wanaotaka kumpiga mawe wanaona kama Daudi, kama wewe usingetuchukua sisi kupambana na Sauli au kujitetea kwa Sauli, sisi tusingepatwa na hii shida. Lakini Daudi anajitia nguvu katika Bwana kwa sababu anaona hapo pekee ndipo kwenye suluhisho. Ni mara ngapi katika maisha yetu tunapogafilika, tunaposhambuliwa, tunapoonewa, tunapozidiwa, tunapokosa majibu katika maisha yetu, tunakimbia kwa Mungu? Ni mara ngapi katika maisha yetu tunajikabidhi kwa Bwana katika maombi na kusema, Bwana, ninakuhitaji katika eneo hili husika katika maisha yangu? Ni mara ngapi tunafanya hivyo? Mimi nataka nikutie moyo usiku wa leo. Tuna maombi ya siku 30 hapa kanisani Hope City. Katika kila kitu unachokipitia, weka tabia ya kuandika unachokiombea, hata kama ni kidogo kiasi gani, kwa sababu tunaweza tukakichukulia poa kwamba bwana, hichi kitu kidogo tukitapita. Lakini unapoanza kuweka mkazo kwenye mambo madogo ambayo ni pinzani katika maisha yako, guess what? Yatakapokuja mambo makubwa katika maisha yako, utakabiliana nayo hivyo hivyo kwa maombi. Maana utakuwa na sehemu ya kulenga unapoomba. Utakuwa na sehemu ya kuikabili unapoomba. Utakuwa kama Daudi unasema, Mungu niwafuate hawa jamaa. Mungu ni hichi kitu kitatoka. Mungu atakwambia ndio, kiombee, kitatoka katika jina la Yesu. Kwa sababu vita vyetu imefanywa rahisi kwa sababu tunavaa silaha za mwenye nguvu. Tunavaa silaha za kiungu. Ndio maana si sawa tunapokabili matatizo yetu katika nguvu zetu. Jambo lingine, tunaposoma Waefeso 6 mlango wa 10, tunaisoma kama vile tunaambiwa tuanze kupigana. Yaani kama vile kuna vita, kwa hiyo Paulo anasema sasa ingieni vitani. Paulo hasemi tuingie vitani. Paulo anasema vita ipo. Yaani Paulo anachosema vita ipo. Na nikuambie, sijui kama ulikuwa unafahamu, shetani yuko kila mahali. Leo namzungumzia adui. Simesema namzungumzia nani? Mwizi. Kokote utakakoenda shetani yupo. Mchungaji, unamtukuza sana shetani. Kuna sehemu ninaenda. Ukiwa kanisani shetani yupo. Jana nilikuwa nasoma ushuhuda wa mtu mmoja, akasema alinunua, sitaki kutaja jina lake, alinunua eneo lake la kibiashara kubwa sana. Na katika eneo la kibiashara akasema lilikuwa lina asili ya watu ambao walikuwa wamebebwa kiutumwa zamani hizo. Akasema alivyonunua, kwa sababu alivunja majengo mengine na kujenga majengo mapya, akasema katika ile misingi ya jengo lake alizika Biblia. Sasa watu wakawa wanamuhoji, ndugu, sasa Biblia ni pages. Ukizika Biblia ni kama ukilala na Biblia kwenye mto haitakusaidia chochote. Sijui kama ulikuwa unajua hicho kitu. Leo naona namuumiza watu wengine hapa, sema mchungaji, mimi ndo kila siku uombe lakini unaweka Biblia chini ya mto. Unajua kwamba haisaidii, si ndio?
Okay. Yesu mwenyewe alipojaribiwa na shetani alisema imeandikwa. Yesu alisema imeandikwa. Manake Yesu alizungumza. Mungu mwenyewe wakati anazungumza sentensi ya kwanza tunayojua sisi alisema na iwe nuru na pakawa, si ndio? Kwa hiyo ili uumbe ushindi inabidi uzungumze. Come on somebody. Ili useme ushindi inabidi usome ushindi. Come on somebody. Ili useme ushindi inabidi usome. Ili useme ushindi inabidi usikie. Swali ni kwamba unasikia nini? Unasoma nini? Unatafakari nini? Vaeni silaha zote za Mungu. Come on somebody. Vaeni silaha zote za Mungu. Ametaja sita, kwa sababu ya muda nitazisoma, nitazifanya Jumapili. Lakini leo nilitaka nianze niweke mwongozo kwamba kila kitu unachokipitia katika maisha yako kilianzia katika ulimwengu wa roho. Sasa ili kisitokee katika ulimwengu wa mwili, inabidi mimi na wewe twende katika ulimwengu wa roho, tuvikabili kule kule katika ulimwengu wa roho. Tuviangushe, tuvivunje, tuvimalize, ili matokeo yanayokuja katika mwili yawe ya ushindi katika maisha yetu. Nataka nikutie moyo ninapomaliza usiku wa leo kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie mwenzako wewe sio mtu wa kawaida. Yaani wewe si mtu wa kawaida. Ukisoma, napenda sana Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Come on somebody. Hey! Kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Alafu anasema huku ndiko kuushinda ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Come on somebody. Yaani kuushinda ulimwengu, tunaushinda ulimwengu kwa imani. Maana yake ninaushinda ulimwengu bila kuona ushindi, ninaushinda ulimwengu kwa sababu ninamwamini yeye aliye mkuu kuliko yeye aliye katika dunia hii. Usiku wa leo ninapomaliza, unaomba maombi ya jinsi gani unaposhambuliwa? Unaomba maombi ya jinsi gani unapolemewa? Unaomba maombi ya jinsi gani unapochanganyikiwa? Unaomba maombi ya jinsi gani unapohitaji mno? Unataja maombi specific kwa Mungu, unapeleka shida husika kwa Mungu na kusema wiki hii nitakabiliana na adui katika shida hii moja mpaka Mungu ajibu. Nikuase ndugu yangu, usichukulie mapambano au usichukulie matatizo unayopitia poa. Challenge za maisha yako usizibembeleze. Challenge zote unazozipitia usikubali kukaa nazo. Yaani usiziweke mfukoni kwamba nitaomba kesho, nitaomba kesho kutwa, nitaomba baadaye, nitaenda kanisani, nitaenda kwenye semina. Kwa hiyo unakaa nazo tu zinaongezeka. Na shetani, kumbuka kwamba hakusubiri wewe usolve issue zako. Yeye katika ulimwengu wa roho anaongeza moto. Katika ulimwengu wa roho anaongeza mashambulizi. Sasa wewe nawe inabidi uongeze mashambulizi kila iitwapo leo. Neno la Mungu linasema ili tushinde miale ya moto ya adui. Hebu simama kwa miguu yako usiku wa leo. Sitaki kukuweka sana mahali hapa. Series yetu ya maombi yenye shabaha tunaanza leo. Jumapili nitasema hizi silaha za Mungu ni zipi. Lakini leo nitaka nianze tu nikupe introduction kwamba katika vyote ambavyo tunaviona katika mwili vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Na kwamba shetani anafanikiwa sana pale anapoweza kutuconvince kwamba haexist, Kwamba hayupo, kwamba matatizo tunayopitia sio yeye aliyesababisha. Matatizo tunayopitia ni fulani amesababisha. Matatizo tunayopitia ni mke wangu amesababisha, au shida yangu ya ndoa ni mume wangu amefanya. Matatizo yangu ya kiuchumi ni bosi wangu. Matatizo yangu ni kaka yangu au ni mjomba. Yaani kila shida unamwona mwanadamu, lakini sio shetani. Na hiyo ndio kazi yake, ili wewe usipambane na shetani, upambane na watu. Hebu nataka tuombe kwa muda mfupi usiku huu wa leo. Najua kila mmoja wetu kuna kitu anakihitaji kutoka kwa Mungu. Kama tukiwa wa kweli. Tukiwa wa kweli, kila mmoja wetu kuna shida, kuna tatizo, kuna issue ambayo unataka Mungu aifanye. Mimi binafsi ninaidai Dar es Salaam. Sijui wewe. Mimi ninaamini kabisa kuna breakthrough inakuja katika mji huu wa Dar es Salaam. Nilikuwa nawaambia leo katika maombi, siamini katika trending ya vitu vya kiibilisi. Yaani kila kitu ambacho kina trend katika mji huu ni kitu cha kiibilisi. Mara chache sana utaona kitu cha kiroho kina trend. Ukiona tu vichekesho sasa hivi ni nani? Mandonga, bondia, si ndio? Ndio ana trend, si ndio? Ai, nyie mnafanya kama mumjui na wengine mmesave video zake. Kwa nini Dar es Salaam isiwe chachu ya mambo ya kiroho? Kwa nini Dar es Salaam isiwe sehemu ambayo mapepo yanang'oka? Kwa nini Dar es Salaam isiwe sehemu ambayo watu wanaokoka? Kwa nini Dar es Salaam isiwe kanisa ambayo makanisa yanajaa? Na sio kwamba anajaa kidini, anajaa kwa sababu watu wanatafuta majibu kwa Yesu Kristo. Sasa wewe ambaye una shida yoyote, tutakuombea mahali hapa. Na tunaamini nguvu za Mungu ziko mahali hapa kuponya. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kuokoa. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa kubadilisha nia na mioyo ya watu. Hallelujah. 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 Yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kwake nasi mama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni sala. Hebu nyanyua mikono yako tunapoimba usiku wa leo. Ndiye mwamba ni salama. Yes Lord, ndiye mwamba. Hebu imba kwake Yesu mara moja tena. Kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu nasi mama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, usiku huu tunakuja mbele zako, tunakuja kinyume na nguvu za adui, tunakuja kinyume na kazi za shetani, tunakuja kinyume na uongo.